Tunafika hapa mpaka na mashakoshi tumechaniwa hayo juu ya mkokai huyu anakokota huyu anakokota, vraiment ile ni msongamano sana mubaya.
Na nditenda yusu bakilia hapana bo mango to wabo onyo ombakalwa yetu achwa ano icholondela bana etibila ine ano na ocho chachane moto chisato ano bino sha osane 50,000 bino ano bino bana bino balya ano bino shishose ankese chani chiankese na nayo kolwane mwenda na nakolele wane bana mienda.
Ile kunyang'anyana shakoshi, kila mtu anaendaga anafanyikiwa, anaenda aende fanyikiwa, aende aseme akose. Ile pale vile maamuzi ni kwa mwenye begi. Mwenye begi ndio anatoa maamuzi. Mimi nikinyang'anya na wewe ananyang'anya, akichagula nitaenda na mtu fulani, mimi nitaenda na mwana Mura, mimi naenda naye. Ndio vile. Wakati mimi nikimpokea napatia montari, ule montari ananiachia 5,000 na imea kwangu nakula bwana. Maisha ya mjini shule.
Makazi hakuna ndo zinasababisha batu kufa vile vyote. Ukiangalia leo kwa wanasoma kuko na muganga saa hii anashindwa hata na mkokai mwenye na koka ku parking. Mkokai anakoka anafika 12 iko na 30,000 25,000. Muganga anatoka kwa hospitali hana hata franga ya kuemea. Iko na chunga salaire itoke, asha kula ako na madeni na madeni kwa kiapokea franga zote zishaisha.
Ni kwa sasa niko kwenye parking yetu ya Baraka hapa kwenye vile ambako kwa jina inaenda kwa Jeteme, ambako kuna parking kubwa ya Montare kwenda Uvira, Misisi, pande zote ambazo unajitakia. Hizi kwa leo tumefika hapa kwa kukuja kuangalia swala ambalo liko vurugu, msongamano unapokuwa mteja akikuwa kwenye pikipiki wala akikuja za miguu anataka kwenda Uvira, inakuwa mvuta ni kuvute mpaka shakoshi na amua mpaka kukatika. Jambo hilo limekuwa abiria kushotea vidole sana. Leo tumekuja kupiga story kidogo na Wamontare pamoja na Wakokai, ndio jina wanajiita. Basi lengo gani ambalo litakuwa? Ndugu mtazamaji, endelea kwa mbele sana uangalie Abubakari akuletee mambo mazuri. Tumekutana na abiria. Kaka, jambo kwanza na pole kwanza na msongamano hapa kwetu.
Jambo sana ndugu, tayari tushapoa,
Ushaelewa msongamano hapa tu kwetu tarafani Fizi.
ni kuvumilia tu.
Vumilia. Kwa hili jambo ambalo linapatikana hapa kwetu kwenye parking yetu, kama we mteja, wewe unaweza kuwa na mtazamo gani?
Na kama mimi mteja kwa hilo jambo lenye limenikuta kuleo hii, mie mtazamo wangu ningewasihi sana viongozi wa wakokai wawe na utaratibu, waongee na wakokai, waweke chini, kwa sababu tuko tunafika hapa mpaka na mashakoshi tumechaniwa hayo juu ya mkokai huyu anakokota huyu anakokota, vraiment ile ni msongamano sana mubaya. Ningesi sana ba viongozi ba tusaidie sisi wabiria, tuko nafika hapa, tunafika kwa salama, tunapokelewa kwa salama, ili tuwe tunasafiri kwa usalama. Juu wakokai kabisa, ile jambo vraiment inahuzunisha sana kwa watu. Unakutanisha mtu anapita hapa hata kama asafiri, wanamnyang'anya begi na wanamchania hayo. Vraiment ile hali inahuzunisha sana. Tungesi sana wa viongozi wao wawe na utaratibu na waelekeze vizuri gisi ya kukuwa wanapokea mteja akifika na wanamweka kwenye pikipiki na anaondoka.
Basi na kwa upande wa serikali, kwa sababu hata nyinyi mnalipa serikali, unaweza kuwa na mtazamo gani?
Na kuhusu serikali, vraiment mimi ningesema sana kuhusu serikali, kwanza watafutie vijana makazi. Kwanza wa vijana wanasumbuka sana, ndio maana hiyo kazi ya ukokai iko mingi hapa. Ingekuwa sema wale wakokai kila mtu yuko na pikipiki, kama vile msongamano hakuna. Sasa kazi hamna, watafanyaje? Na ndio maana wanasongamana, ile apate 5,000, akipokea ile abiria apate 5,000 aende naye emee kwake. Sasa kazi ndio hakuna. Ningesiwa serikali kabisa watu angalilie vizuri juu kuna wasomi hapa, kuna waetudiant, kuna wagraduate, ilifo nao wangepata makazi kama vile kokai wote tayari ingekuwa shakwisha.
Sawa, tunakushukuru King.
Ndio, asante sana.
Oh, ine wachina nikyo bwa Gustave Lobeni Briton ilane china la maarufu sana mane ati anikyo tumia inya chetu kotuku. Bechunga tole ano etwa parking tole ano ndiyo tole ba motare na longe tole bakokai. Tole bakokai vile lumbakalwa leli oselwa tuchi tatwete tuchi nitoma tole ano ikoka. Na nditenda yusu bakilia hapana bo mango to wabo onyo Ombakalwa yetu achwa anu icholondela bana etibila ine ano na ocho chachane moto chisatu ano bino sha osane 50,000 bino ano bino bana bino balya ano bino shishose ankese chani chiankese na nayo kolwane mwenda na nakolele wane bana mienda. Kwa hiyo ibivyo inino nditenda bakilia pana bo mangoto wabo onyo lumbaka lwanu ibwe tobolondelo tatwete tochi nanga bo mangoto wabo onyo ba bilombo chibetu balolegisi basitolondele tochi aiza batokolele mamoto twanjitumia tole tayari tatosa makala mitumia tochi ibibyo iye nina ondi itenda.
Nafurahi sana kwa majina, naitwa Wilonja Ibochwa Mwana Mura, ndio majina yangu.
Wewe ni mmoja wapo wa mkokai ambao uko hapa kwenye parking yetu ya Jeteme.
Mimi ni mmoja wapo.
Swala ambalo liko wateja wanalalama kwamba kusema kwamba mnawachukua mizigo mpaka hata shakoshi zao zinakatika. Hivyo hilo swala wewe utasemaje kama wewe mkokai?
Sisi hapa hatunyang'anyi mizigo. Wakisema kwa mizigo sisi hatunyang'anyi. Hapa ni kukazi. Kama vile mtu akitoka nyumbani anaacha anaambia familia yake anakuja kukazi. Kazi gani? Anaambia mke wake naenda kazi ya mazibula. Ukitoka hapo unatoka na $20. Hela nyingi sana. Sasa unaniambiaje sasa mimi nakuja hapa kunyang'anya mizigo? Uongo wako. Mimi nakuja hapa kwenye kazi bwana. Usije nidanganya.
Sasa ile hali ya kuchukua mzigo mpaka mkokotani nini kwa nyinyi ni hali gani?
Ile ni kuvutia ile. Ile ni kuvutia mwenye pikipiki lake anakuja na pikipiki ananipatia contact. Hawezi kuwa mkokai wakati haona montare. Donc na mimi ni montare. Ule naye ni montare.
Okay.
Ndio vile.
Ngoja kuna jambo ambalo lipitikana tu hapa nyuma nyuma tu, tuangalie watu wanaburuzana, lile swali la kuburuzana nyinyi kwa nyinyi mpaka mnafikishana hata kuanguka chini, ni swala gani?
Ile kunyang'anyana shakoshi. Kila mtu anaendaga anafanyikiwa, anaenda aende fanyikiwa, aende aseme akose. Ile pale vile maamuzi ni kwa mwenye begi. Mwenye begi ndio anatoa maamuzi. Mimi nikinyang'anya na wewe ananyang'anya, akichagua nitaenda na mtu fulani, mimi nitaenda na mwana Mura, mimi naenda naye. Ndio vile. Wakati mimi nikimpokea napatia montari, ule montari ananiachia 5,000 na imea kwangu nakula bwana. Maisha ya mjini shule.
Maana utasema hali hiyo wewe unaweza kuifanya iendelee kwa sababu ni hali ambayo inaonyesha maana uchumi wa pesa hapa kwetu nyumbani hakuna.
Sababu hiyo kazi hiyo, si unaona hapa nina hela 5,000 hapa. Kwa sasa hivi nimeshapata 5,000 kwa jua ule mtu tumenyang'anyana. Nimeshapata 5,000. Na kama tuko hivyo kazi njoo hamna. Kazi hamna. Wasomi ni wengi lakini kazi njoo hamna. Kama wakati na kazi sitakuja hapa. Na hii sitoizarau kwa sababu njoo kazi yangu kwa sasa. Kuna walisanse wengi hapa wako hapa wanafanya kazi kama haya sababu maisha ya mjini. Sio aseme waniambia kesho mwana Mura wamembana mwizi wamenichoma. Sio kawaida. Hapa ndo kazi sasa.
Asante, tunakushukuru mwana.
Asante sana.
Karibu. Hivyo tumeonana sasa na kiongozi wa Kokai ambao tumekutana naye, atuambie kuhusu matokeo. Kiongozi, jambo kwanza.
Jambo sana bwana journalist.
Watazamaji wa The Jofa wanahitaji kupata jina lako.
Kwa jina naitwa Kaskile Kalenga Pascal. Bo, me niko chef wa parking hapa ku vile ya Baraka Mubamporo ya Uvira Misisi, na mie njo president tena wa Bakokai hapa ku parking.
Basi leo timu yote inakuja hapa kwa jambo fulani ya kujua kwamba ili fujo linatokea mpaka unakuta pikipiki ya mtu inaanguka. Maanake mteja hana amani kwenye pikipiki, achague pikipiki ambayo anaipenda.
Bo, bwana journalist, nashukuru sana kunipatia nafasi. Bo, kufuatana na kisu nauliza ile kesio pale mbe ndakujibia hayo. Bo, na nikujibie juu ya nini? Hapa ni kuparkinge, na unajua mara kwa mara wakati mtu anafika kuparkinge analeta moto hapa, ajua yake aseme ndabeba mtu fulani. Ese pourquoi wakati banaona kilia anafika pale faut kugombania. Puisque hakuna kwanza ile nani system ya kufasi batachama mirongo kusema kama hii moto itoke ya kwanza hii itoke hivi. Juu mnafikaka asubuhi mnakutana ba motari kwa balala pale. Biko piganisha asubuhi arudie. Sasa anajikuta yeye ana force. Ifo kamate mkokai akwesa vile pio yake ya kumsaidia juu awahi kutoka mapema. Ese pourquoi unaona ile mambutiaje inakuwa tu vile mparking. Ndio vile.
Na preza mtu kama ni mteja akikatua shakoshi yake alikuwa anakielekeza shakoshi na kati, kuna kuwa maongezi gani ambayo yanaendelea pale kati?
Shakoshi kikatiwa kama ni kadri kusema kama mkokai ndo alipigania shakoshi ikakatika. Ule mkokai anakuwaka na jukumu ya kulipa ile shakoshi ya abiria. Tunamtiaka chini tunamuonesha kani kumakuta alikuwa ashaingiza atatosha, angalie kisa kulipa ile begi ya abiria. Juu ndo alisababisha ile begi kukatika.
Na isitoshe, je, kuna kuwa Aina gani ambazo twala tujue kiundani mtu akitaka kuingia kwenye kazi ya ukokai anaweza kuja tu asubuhi na unapita tu na unakaa na unaanza kazi mzee?
Haiko vile. Mbo ya kwanza mtu kwanza kwa mkokai inalomba kwanza ukwe kwanza motari. Piske kinafanya mtu kujikuta hapa anakoka ni ule mtu mwenye kutumika. Piske mkokai kwanza ni motari. Ye wakati anajikuta ana na moto, mwele wakati ana moto anafaa ke ajidepana hapa ku parking parce que ndio département yake kwanza inaendana kwa na ba motari ese pourquoi anakia jikuta hapa kunani kuma moto. Juu mkokai hawezi toka hapa wa mamoto atoke hapa ndio jikuta iko mkokai kumaboti kule. Abezowezekana. Yeyote mkokai yule mwanajikuta hapa kwa motari, seke yeye ni motari. Mwele wakati yenye ana moto ndo anajikuta iko mparking hapa. Piske akipata moto hata leo hawezi muona mwele kazi ya mkokai. Tuseme sasa bref ni kusema kama wakati unaona mkokai iko ku parking, c'est-à-dire que pale hana kazi. Ndio anakia kujidepane pale kubenzake. Ndio vile.
Make unataka maanisha hii hali sasa kukokotana kokotana itaendelea hivi, wala kuna zingine mbinu ambazo mnahitaji kuzifanya kwa sababu mteja asikie uhuru ya kupanda kwenye pikipiki ambayo anahitaji?
Ile ni uamuzi ya abiria yeye peke, lakini kusema kama hii fujo inaweza isha hapa inalomba sana. Piske ni wakati ni mtu kwa anapiganisha nguvu kwanza we uingize mpare yako. Piske ukikala hivi unafunga mikono hivi hautapata. Ifo apiganishe bangalie force ya kishinda yeye anapata mpare yake. Ukiacha mwenzako anaregea mwenzako anajiforce na kushinda hata kupatia. Ifo piganishe nguvu yako jo resire upate mpare yako. Ndio vile baba.
Basi kwa ujumbe kwa upande wa serikali unaweza kuwa na mtazamo basi na ujumbe kwa montari wote wanaotusikiliza muda kama na huu.
Makazi hakuna ndo zinasababisha batu kufa vile vyote. Ukiangalia leo kwa wanasoma kuko na muganga saa hii anashindwa hata na mkokai mwenye na koka ku parking. Mkokai anakoka anafika 12 iko na 30,000 25,000. Muganga anatoka kwa hospitali hana hata franga ya kuemea. Iko na chunga salaire itoke, asha kula hako na madeni na madeni kwa kiapokea franga zote zishaisha. Me naweza lomba viongozi wa serikali mbo bachukulie mkokai kama mtu mwingine ni mfanyakazi, sasa wengine wafanyakazi ba leta. Bote ni bangaikai na bafanyakazi ba leta na si bakokai sisi tuko sisi wote bamoya tu. Juu hakuna leta haipokezi. Mbo hatuwezi apuye kusema kama tu bo tunasema kwanza hivi, narudilia kwa nyuma kidogo. Hii kazi ya kukoka inafunga zaidi bajene mingi pamoja na ya moto. Inafunga zaidi bajene mingi kutokugusa. Unasika kutogusa kwa mtu wakati kuna shinda yake kuparking pale anapata lake 10,000 anaemea anarudia kwake akijisikia kunywa pombe anakunywa, ni mkazi yake yenye anatumika. Naweza lomba bakuwa serikali bachukulie kazi ya kukokaa sasa vile ni kazi tu. Saa zingine wote hakuna kazi lete tapana. Mbona nisaingia mbaya pale kwanza. Naishia pale vile.
Asante sana. Asante sana. Bwana, hayo ndio mazungumzo ambayo tumekuwa kwenye parking yetu ya Baraka kwenye vile letu la Baraka. Je, unadhani Baraka kuitwa vile na huu msongamano kweli inahitajika isha kuwa vizuri? Basi vijana wanasema bado makazi haijakuwa, serikali iongeze makazi na hali ya umaskini, tupiganishe umaskini, ndio maana hali imekuwa vile. Basi mimi nakuachia ukurasa wa maneno pale, ukikuwa nami Hamisi Magodoro mtoto wa Mama Shura. Basi tia ukurasa wa maneno pale, basi comment yako usikose kucomment pamoja na marafiki zako. Asante sana.